Kazi kuu hapa ni kudhibiti ubora wa mbolea, na katika kudhibiti ubora wa mbolea tunafanya kazi ya usajili, kazi ya ukaguzi, kusimamia swala la uingizaji wa mbolea na utoaji wa mbolea nje ya nchi, na swala la upande wa usajili tunasajili wafanyabiashara pamoja na bidhaa ambazo wanatumia katika biashara zao. Bidhaa inayotumika katika biashara kwa hawa wafanyabiashara ni mbolea. Hivyo katika kuhakikisha kwamba mbolea inadhibitiwa katika hali ya ubora, ni lazima isajiliwe ili iwe rahisi katika ufuatiliaji. Katika swala hili la usajili kuna hatua taratibu zinazotumika. Hivyo kwa mfanyabiashara yote anayetaka kusajili mbolea hapa nchini ni lazima ajitambulishe kwetu sisi kama Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA. Ataonyesha nia kwa kuandika barua kwamba anapenda kusajili mbolea aina gani. Tutampa maelekezo kwamba atuletee sampuli ya mbolea ikiwa imeambatana pamoja na nyaraka kutoka kwa mtengenezaji ambayo inaitwa MSDS pamoja na chemical analysis. Nyaraka hizi zitasaidia katika ulinganifu wa yale matokeo tutakayopata kutoka kwenye maabara za hapa nchini kwa ile sampuli tuliyochukua kutoka kwa mfanyabiashara. Kwani ile sampuli inachukuliwa kutoka kwa mfanyabiashara na kupelekwa kwenye maabara ambako itafanyiwa uchambuzi wa vitu vilivyomo ndani, ambavyo ni virutubisho vilivyomo ndani ya mbolea hiyo. Na baada ya kupatikana kwa hivyo virutubisho, tunafanya ulinganifu na yale maelezo ya mtengenezaji kupitia nyaraka za MSDS pamoja na ile nyaraka ya maabara ambayo inaitwa chemical analysis. Mbolea hii ikishaonekana kwamba virutubisho vinalingana, na virutubisho hivi ni vile ambavyo ni muhimu kwa maana ya essential nutrient elements kama vile nitrogen, phosphorus na calcium na zinginezo. Endapo mbolea hizi zitakuwa zimekidhi kwa ulinganifu, hivyo mfanyabiashara bidhaa yake itakuwa imekidhi kusajiliwa hapa nchini. Lakini kuna wakati inatokea mbolea ambayo imetengenezwa kwa kutumia viumbe hai kama vile fungus na bakteria. Mbolea hizi nazo hupelekwa maabara ili kupata ulinganifu wa kile kilichomo kwenye hiyo mbolea. Na pindi ulinganifu utakapoonekana unafanana kwa majibu matokeo yale ya maabara ya hapa nchini na kile ambacho mfanyabiashara ametoa maelezo kwenye nyaraka muhimu zilizowasilishwa, itakuwa imekidhi hatua ya kwanza ya kimaabara. Kulingana na sheria yetu ya mbolea pamoja na kanuni zake, mbolea ambayo imetengenezwa kwa viumbe hai ambayo ni kwa Kiingereza ni biofertilizer, hii huenda hatua ya pili ya kupelekwa mashambani kwa ajili ya majaribio ili kuangalia ufanisi wake. Vituo ambavyo tunatumia kupeleka, tunatumia zaidi vituo vya utafiti ambavyo viko chini ya Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI, Tanzania Agricultural Research Institute. Tukishawapelekea hizo mbolea, wanazifanyia majaribio ili kuangalia ufanisi wa mbolea hiyo kwenye mimea. Na kupitia matokeo ya watafiti, wakishatuthibitishia kwamba imefanya kazi vizuri, basi mbolea hiyo inasajiliwa tayari kwa matumizi hapa nchini.
Hiyo ni hatua moja katika swala la udhibiti ubora kwa upande wa usajili wa bidhaa. Lakini pia huyu mfanyabiashara anayefanya biashara hapa, anayeuza mbolea hapa nchini, ni lazima asajiliwe pia. Lengo la kumsajili ni katika utambuzi wa kiurahisi. Taratibu zinazotumika kumsajili huyu mfanyabiashara ni kwamba lazima awe amesajiliwa hapa nchini kupitia BRELA, atambulike kama ndio mfanyabiashara hapa nchini, na pia awe anatambulika kupitia mamlaka ya mapato kama yeye ni mlipa kodi, awe na TIN namba. Akishakuwa na hizo nyaraka za TIN namba pamoja na leseni ya biashara, nyaraka hizo zinawasilishwa kwetu na hatimaye tunampa fomu ya kujazisha ili aweze kusajiliwa kwa mfanyabiashara, na akishakidhi vigezo tunampa leseni ya kufanya biashara ya mbolea hapa nchini. Hizo ndio moja ya hatua ya kudhibiti ubora wa mbolea kupitia usajili wa mbolea pamoja na wafanyabiashara wenyewe.